Omwami our queen Vera Sidika amekuwa lately na party ingine mzito sana, party ingine unique sana. Tunasema kwamba ilikuwa party ya kulaunch Jegis. Niseme tu Jegis. Unacheki watu wanakuanga na party ya kulaunch nyumba, party ya kulaunch gari, lakini yeye alikuwa na yake ya kulaunch new Jegis. Now Butita ameamua kureact to that party and it is very funny. Watch this video to the end ndio uende na mtaratara.
To new boobs.
To new boobs.
To new abujubuju.
To new abujubuju.
And now you can cheer.
Cheers.
Cheers. Yeah, napiga kitu.
Unajua sisi maskini hohehahe hatungeijua party kama hii inaweza fanyika, ati mtu anaweza launch vitu kama hivyo. Hata mimi sijui inafanyikanga aje, acha nikuoneshe ndo tujue sisi wote huwa inafanyika aje.
I came for the boobs. So this is how they feel.
Yes. Remove them from the paper. What? Like, feel the real thing.
This is such an honor.
Yeah.
Frankie is touching my old boobies.
So these things have been inside you?
Yes.
For 10 years. And I still breastfed, by the way. So it's very, very... Yes. Actually, I think breast implant is the safest surgery ever. Because they do it for cancer patients who had breast cancer. And when they have to cut off the rod, they replace it with this. So it's the safest. How does it
feel? Strange. It feels strange.
I think also because
there's no skin on it, so.
But is it soft?
Yeah, very soft.
Oh my God.
Now that tumepata ni hizo vitu zilikuwa ndani ya Vera for 10 years na amebadilisha zingine na akaita watu wazilaunch. Na Butita alisema hivi.
Nimekuwa hapo internet nikaona Vera Sidika alikuwa na event ya kulaunch boobs. So for those who don't know, Vera ako na boobs mpya, alienda akaekewa plastic boobs. Alafu sasa alikuwa anafanya bash to launch. I have no problem with the bash, amazing. Great content. Hata hao mademo waliattend. Shida yangu ni ati niliona wanaume kwa hiyo video. Kuna wanaume wako kwa hiyo video. So najiuliza, as a man unaambia wanaume wenzako umeenda shughuli gani? Ati naenda kulaunch matiti ya Vera. Oh, like we unaambia watu uko wapi? Like men, those men that were in that video, mnafanya nini kwa bash kama hiyo? Kesho sitakuwa niko busy na launch boobs. Like, are we going to build a nation like that? Morio siku hizi umepotea. Shughuli shughuli, nimekuwa na launch maboobs hapa na pale. Mambo gani hiyo?
Butita alimake it sound very funny, very funny. Ati Mori umepotea, nimekuwa na launch mavitu hapa na pale. Now our Vera Sidika, our queen, had to reply because kama kawa haezi nyamaza tu, lazima reply man.
Guys, I hope you're doing good. I have seen that people are actually complaining. Let me not just say people. Butita is complaining. Why are there men at my boob party? First of all, I thought it was so funny. I thought it was laughable. Hata mimi nimecheka. The way he was describing it, it was so, so funny. But when I thought about it, I just realized, you know what? I think Butita is just bitter that he wasn't invited, because what man would not want to be in a boob party? Let's just be honest. Mwanamume mgani hawezi taka kwenda kuona majegi? Like, why? Like, why are you bitter, bro? Like, why? You should have just told me you wanted an invite. No straight man would actually say no to a boob party. Anyways, I said what I said and that's that. Butita najua umecatch, but it's okay, kababa. Kuna next time. Okay, kababa? Kuna next time. Now, if you want to come see my jeggy jeggy, you can. I know you're bitter. Unikome lakini.